9, shoga yangu.
13.
Wanawake tumezidi kudharauliana.
13 naambiwa pale.
Mimi sijaona wanaume wakidharauliana hata siku moja.
Huyu mama naye kaweka pale.
Mwenye hela ambaye hana hela akikutana na mshikaji kama kawaida. Lakini sisi wanawake tunadharauliana sana. Kama wewe una kipato kuliko mwingine, basi unamdharau. Haipendezi na wala haimpendezi Mungu.
Sisi ashahudumiwa na wana anaongea uongo.
Kwa mfano, mwanaume akiingia baa, hata wawe wawili na mwenzie, huduma watakayopata pale baa hatari. Mhudumu kila saa, yes, uncle, naongeze nini? Niitie mtu wa jikoni. Naye anavuta kiti chake, mhudumu naye anakaa pale na tray yake, anahudumia hiyo meza kwa heshima zote na hali ya juu, za hali ya juu na unyenyekevu.
Naomba na juisi ya
Lakini mwanaume akienda baa na mke wake, mhudumu atoe huduma kama anayoitoa siku zote. Anakaa huko, anti, mhudumu, haitwi hata mara nne. Akija pale, nini? Msikilize huyo. Anakusikiliza, anaondoka kwa mwendo wa nyodo, mwendo wa dharau. Hivi kwani unamdharau mwanamke mwenzio? Kisa kaja na mumewe? Mbona mumewe akija peke yako unamshobokea? Unataka uolewe wewe au kitu gani? Hiyo tabia nimeiona kwa mabaamedi wengi sana.
naomba hata mbili.
We baamedi tu. Yule mkewe unadharau kitu gani? Kununa kila wakati. Unanuna mume wako. Kwa hiyo unataka kwenye baa waje wanaume tu, mwahudumie wanaume tu. Wanawake kwani hatutaki kulewa sisi? Nafikiri sisi hatuzipendi? Ukija na bwana wako kisirani, wa kwako.
Akija na kingine
Kama una kisirani si ukae nyumbani na bwana wako. Naomba sana kwa sisi na dada mnaouza baa pale, muwe na heshima kwa wanawake wenzenu. Heshima ni kitu cha bure. Huwezi kwenda dukani ukasema niuzie heshima kilo 2. Haiwezi. Lakini heshima unatoka nayo kwa Mungu. Tukitoka kwenye baa tunakuja maofisini. Mabosi wanawake wanadharau wanawake wenzao. Sawa, umesoma, umepata cheo. Kwa nini unadharau wafanyakazi wenzako ambao ni wanawake? Wape heshima, na wao wana familia zao kama wewe. Wanatoka nyumbani asubuhi, wanaacha familia, waume zao, wanakuja kufanya kazi. Lakini kwa vile wewe ni bosi, basi unaanza kumgombeza. Naye ana familia yake. Sio vizuri, tuheshimiane. Na kama Mungu kakubariki kipato pale mtaani, wewe ndio una maisha bora, wenzio wanauza maandazi. Una uwezo, wape msaada. Wasaidie wanawake wenzio, wanawake tupendane. Sio tunanyanyapaana hata siku moja, haipendezi.
kama hamna kachukua tu.
Pende mwanamke mwenzio. Sio ukienda sehemu ukikuta wanawake wamejazana unawanunia uwasalimie. Ukikuta sehemu wanaume wamejazana ndio mambo zenu. Inahusu. Tupendane kina mama. Tushirikiane kwenye shida na kwenye raha. Mwenzio anapata matatizo unamkimbilia. Unamsaidia kwa kidogo ulichokuwa nacho. Lakini kwa vile hana uwezo unamdharau. Lakini tajiri mwenzio akifiwa, kutwa uko jikoni unaenda kukaanga maandazi, unaenda kufanya nini? Kisa tajiri kafiwa, inahusu? Haipendezi. Na wanaume wanatuchora tu. Hiyo inasababisha wanaume wanatudharau sisi wanawake. Lakini tukiwa letu mmoja, tuna mshikamano, tutaheshimika hata kwa wanaume. Nawaomba sana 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 tupendane. Nakuja na namba 10 sasa.